Akamuuliza mjini wapi? Yeye akamuelekeza mjini huku. Yule mtu akaenda. Alipofika kule alikoelekezwa kuta ni makaburini. Huyu bwana akarudi haraka akamfuata, shekhe, vipi? Mimi nakuuliza mjini wapi, unaelekeza makaburini bwana? Akasema ndio, kule ndio makaburini. Wajanja wote wako kule. Vijana mahandsome wako kule. Wanawake wazuri wako kule. Wazoefu wa mipango mjini wako kule. Na kuna watu mjini hapa hana kazi, hana duka, anaishi kwa mpango tu. Kuna watu leo wanaishi kwa simu message. Ameshapanga watu wake 7 kwamba asubuhi ataomba, leo Jumatatu anamuomba huyu na wawili. Na anayo sababu nyingi tu, bwana nimefiwa, kuna huyu mimi na mtoto alipelekwa hospitali. Maana watu sasa hivi wanataka kufanya kazi, baadhi ya vijana wetu. Kazi ni kuomba, jambo ambalo ni baya sana katika Uislamu. Kuna watu wanaweka watu wa kuomba kwa siku, yaani kwa wiki ana watu wake wa kuomba. Yaani imefika mahala mpaka wafanyabiashara wetu hawa, matajiri wetu wanatukimbia. Omba katika Uislamu imekatazwa kabisa. Sasa wataalamu wa mipango wako hapa, wanasiasa wazuri wako hapa, wale mafasaha wa kueleza wako hapa. Sasa alipoona dada hapa anamwambia makaburini ndio mjini, na ndio maana hata Mtume alipotufundisha salamu, asa ukipita makaburini toa salamu, useme assalamu alaikum ayuha diyaru qaum mu'minin, kwamba hii hapa ndio wanapokaa wajanja. Na ndio mimi nawapongeza sana watu wa Kirumba kwa namna ya kupeleka mahala hili vizuri. Wewe unaona ajabu, baadhi ya maeneo, kata zetu zingine, misikiti mingine haishughuliki na makaburi. Hapa ndio kwa watu wajanja. Tutakojaliwa kwenda kesho kwa Sheikh Hamza, tutakwenda kushuhudia nyumba yake. Lakini tumemtoa ndani ya nyumba hiyo kwa hiari zetu. Tumemweka kwenye mabega, tunamleta Kirumba hapa kumzika. Bonga lile limebaki pale. Sasa usia wangu nisio na maneno mengi, niwaombe tu vijana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hapa nazungumza na jamii. Kwanza tupendane, tuache kuchukiana hovyo hovyo. Sababu za kisiasa zisitugombanishe, kupishana sisi kisiasa kusitugombanishe. Tunaingia kwenye mwaka wa fujo huu, tusifike mahala tukavunjiana heshima kwa sababu ya siasa. Mtu unamuona mwenzio wa chama fulani kafiri, hafai. Vijana wa Kiislamu na sio kwa Waislamu, tupendane, tusitofautiane kwa sababu ya dini zetu. Kama nimesema, hakuna kimo Kikristo. Mkristo anakufa ni mbwembwe tu zile, wewe umeweka kwenye sanduku, mpikeni matai, hamna jambo shekhe. Kuoza anaoza, na mimi leo kwenye sanda anaoza tu, mpaka aliyemcha Mungu. Tumefukua hapa, tulihamisha makaburi haya. Semeni mmefukua wangapi? Mliwakuta hata kidole? Ni wachache. Kama tumefukua watu 200, inawezekana ni mmoja. Tena ukimkuta wewe unastaajabu, imekuwaje huyu? Wako wacha Mungu tumewakuta hapa mzima kabisa, lakini wangapi? Mali wali dunia ma ana fi dunya illa karakib istadalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Mali wali dunia, asema Mtume, ni Muhammad na nini kwenye hii dunia? Ma ana fi dunia, ni kitu gani mimi kwenye hii dunia? Mtume anajishusha, anajiona dunia si lolote, si chochote, illa karakib. Dunia imefananishwa na mtu msafiri. Istadalla tahta shajara, amesafiri kafika mahala amepumzika chini ya mti, kaweka kipembe chake pembeni kapumzika. Thumma raha, kisha kaondoka, wataraka, akaacha, kaliacha ile eneo liko vile vile. Umekuja umefika hapa, kuna mti jua kali, umepumzika. Baada ya hapo ufika muda wako unaondoka, mti unauacha hivi hivi. Hakuna sababu ya kuchukiana, tupendane. Vijana wa mji, peanani mipango, acha roho mbaya. Kuna jambo unalijua, mpe mwenzio mpango. Na wale Unapewa mpango wewe waadilifu, sio unapewa mpango afu unamgeuka mwenzio. Ukifanya hivyo utaingia motoni. Mwenzio anajitoa anakuonyesha nafanya hivi nafanya hivi napata 200, na ukionyesha unataka uwe mkubwa kuliko wewe haraka. Mimi napenda kuzungumza na jamii. Yaani nikizungumza kama hivi sitaki kuzungumza na Waislamu peke yao. Napenda kuzungumza na nyinyi wote, niwapeni ujumbe. Tupeni mipango, tupendane, tusameheane, wakati mwingine tuvumiliane, halafu tukithirishe kufanya ibada. Kwa hiyo dini yako wewe Mkristo, fanya ibada. Ukiwa na hofu ya Mungu utaishi vizuri na wenzio. Alafu wewe Muislamu fanya ibada. Hakuna mjanja asiyeswali. Mimi nikiona mtu aswali namuona mshamba tu. Na kipimo changu ni rahisi tu. Nenda Dar es Salaam pale Kariakoo. Msikiti mmoja wa Kariakoo, ule Mtoro au Idrisa au Manyema, swala yake ya dhuhuri ni Ijumaa 7 za Shamsia. Au nasema uongo? Lakini wanaoswali ile misikiti vijana watupu na watu wanafanya biashara. Hapo niwaambieni, ukimwona mfanya biashara pale Kariakoo unaweza kuona mtoto mdogo, lakini kijana mdogo wa Kariakoo pale anamtaja milioni 100, 200. Kijana wa Mwanza akiwa milioni 7, mtaa mzima unajua. Wale watoto wako pale Kariakoo wana milioni 7, 70, 100, 150, mipango yao ni China, South Africa, Dubai. Sisi Kanyerere, Mchosa. Sasa nachoweza kuwaomba, lazima tuishi kibinadamu, tuishi kiutu, alafu tumpende Mungu, alafu tupendane, tusameheane. Watu muhimu wanaondoka ndio hawa kina Mlala, kina Hamza wanaondoka. Hapa kuna watu wamekuja kwa kuona tu kwenye magrupu ya WhatsApp kwa namna alivyoishi na watu, na watu wameniambia shaka, mimi nimekuja kuona kwenye grupu tu, ni namna alivyoishi na watu. Taasisi zetu za Kiislamu, tupendane, tusaidizane, tunaoishi katika ujirani wetu, tupendane. Hakuna kitu cha hakika duniani isipokuwa kifo. Narudia hapo ndio namalizia. Hakuna kitu cha hakika, ondoka na huo msamiati. Yaani hapa duniani hamna kitu quality, hakuna kitu OG isipokuwa kifo. Yaani wewe kaa, panga mipango yako, jua utafanyaje. Na Mtume ametangaza kabisa, amaru ummati baina 60 wa 70. Umri wa ummati Muhammad ni kati ya 60 na 70. 60 na 70. Ukifika 50 anza kumshukuru shukuru Mungu. Ukivuka vuka unafika 60 sema alhamdulillah. Ukizidi hapo wewe umependelewa na Mungu. Sasa usia wangu, lazima tufanye ibada sana. Tusali. Kijana mjanja ni yule anawaaga wenzia kwenye kundi la draft na kwenda kusali. Huyo ndio mjanja. Wewe kama unabaki tu usali, wewe mshamba. Na ukimwona mtu anabaki pale kwenye dhuna, kwenye draft, kwenye ludo, kwenye nini, haendi kusali, wewe mtazama afu umwambie, lakini wewe unajua huyu mshamba. Namuomba Mwenyezi Mungu mwenye shani na utukufu amsamehe mja wake. Aliishi hapa duniani kwa wema na watu wengi, na sisi tunashuhudia wema wake, tunashuhudia unyenyekevu wake, tunashuhudia namna alivyokuwa anajishusha kwa watu. Ya Rabbi, tunashuhudia namna alivyochangamana na watu na kusaidizana na watu. Mkusanyiko huu ni shuhuda wa haya aliyoishi nayo. Mungu, tunakuomba kwa unyenyekevu, mpokee mja wako, umrahamu na umweke pema peponi. Na kaburi hii ya Rabbi uifanye ni rawda min riyadil janna, na usifanye kuwa hufra min hufrati niran. Na sisi tuliobakia tujifunze kwake, tuyaishi haya aliyoyaishi, na utusamee madhambi yetu. Allahumma ighfir lana walwalidina, Allahumma ighfir lana walwalidina, Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Allahumma ij'al fi quburihim diyaa wan-nura wal-fushata was-surura wal-bahjata wal-hubura wal-maghfirata ala ahli al-qubur innaka maliku rabbu ghafurur rahim. Da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillah.